Kaunti ya Homa Bay imedhibitiwa vilivyo huku maandalizi ya kilele cha sherehe za Madaraka Day yakiendelea kwa kasi zaidi. Mwandishi wetu Brian Odhiambo ana uketo wa taarifa hii.
Ndiyo taswira kamili hapa katika uga wa mchezo wa Raila Odinga Homa Bay, hali inayoonyesha ufanisi na utulivu mkubwa, huku vikosi mbalimbali vya majeshi ya Kenya vikionyesha mazoezi yao ya mwisho ya gwaride kama sehemu ya maandalizi ya sherehe za Madaraka zitakazofanyika kesho. Kuanzia jeshi la ulinzi, polisi wa kitaifa, polisi wa akiba, GSU hadi kikosi cha jeshi la anga, wote wameungana kuonyesha mshikamano na utayari wa kuhakikisha usalama utazingatiwa kikamilifu. Akizungumza na wanahabari jioni hii, katibu mkuu wa Wizara ya Usalama wa Ndani, Raymond Omolo, amewahakikishia Wakenya kuwa kuna usalama wa hali ya juu na kuwahimiza wote kujitokeza kushiriki katika maadhimisho hayo.
We have made the necessary provisions and arrangement to make sure that we take care of all the guests who will be coming to the stadium for the celebrations. Expect so many visitors. We want to ask that you receive them well, look after them, and also that everybody who will be coming to the stadium to work closely with our security teams. We have an entire contingent of National Police Service officers. We have the National Government Administration officers. We also have the National Youth Service officers, as well as officers from the county government of Homa Bay.
Omolo pia amethibitisha kuwa rais wa Slovenia atakuwa mgeni rasmi katika sherehe hizo, ishara ya mahusiano bora ya kidiplomasia kati ya Kenya na mataifa ya kimataifa.
Tomorrow's celebrations will be presided over by His Excellency the President, Dr. William Ruto, accompanied by a guest, a head of state from Slovenia, who will be his guest, and also the Kenyan guest for Madaraka Day celebrations.
Kwa mujibu wa ratiba rasmi, kila mmoja anatarajiwa kuwa ameketi kufikia saa 2:30 asubuhi, huku shughuli kuu zikitarajiwa kuanza mara tu Rais William Ruto na wageni wake watakapowasili uwanjani.
The timing is that we expect everybody to be seated by 8, 8:30 a.m., 8:30 latest, and then the function will start soon thereafter when His Excellency the President and his guests would have come into the stadium.
Kwa sasa maandalizi ya sherehe za Madaraka yameweza kukamilika katika uga huu wa Raila Odinga katika mji wa Homa Bay, na serikali imeahidi usalama wa kutosha kwa wageni na Wakenya wote. Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.